Asante sana ndugu yangu.
Mmeruhusu magoli 3-1. Kwa kweli mchezo ulikuwa vipi? Na baadhi ya wachezaji wengine wa Young Africans hawakucheza, key players. Kwa kweli labda wale waliositisha wachezaji kutokucheza kwenye mechi hapa mpaka mmefunga magoli 3-1.
Ndugu yangu, tuseme kwanza alhamdulillah, mechi imemalizika salama. Haikuwa siku nzuri kabisa kwa Young Africans siku ya leo. Haikuwa siku nzuri kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ya mchezo. Matokeo ya leo ni matokeo ambayo mchezo wa mpira miguu umekuwa ukiyatoa kwenye moment tofauti tofauti.
Subiri kwanza.
Ni matokeo ya kushtua. Hakuna mshabiki, mwanachama au mpenzi wa Yanga ambaye alitegemea.
Kweli. Nini lita 3 za asali? Nakohoa kwanza. Lita 3 za asali zimekutosha?
Sasa subiri malize basi, afu niongee vitu vya maana afu tumalize.
Lita 3 za asali zimekutosha? Una cha maana gani cha kuongea sasa hivi? Yanga ishaijifia sasa hivi. Wewe unafungwa goli 3. Yaani siku hizi muhimu pointi 3. Yaani siku hizi muhimu pointi 3 kweli?
Kweli.
Eh?
Haya ndio mambo ambayo tuliyatarajia baada ya kupoteza mchezo wa leo.
Sio mkiyatarajia ni lazima yatokee.
Mchezo wa leo hata mabubu wataongea. Tuliyatarajia haya. Lakini imekuwa siku mbaya, nimewambia, umekuwa ni mshtuko mkubwa kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, lakini ni mshtuko pia kwa Watanzania wote wanaopenda. Hata nyinyi waandishi wa habari mmeshtuka. Si matokeo ambayo kila mmoja aliyekuja hapa aliyatarajia. Lakini ndio football. Football imekuwa na tabia ya kutoa matokeo ya kushtua kama hivi. Kwa nafasi yetu kama uongozi wa Young Africans, hii ni mechi ya pili mfululizo tumepoteza, na ni nafasi nzuri kwetu sisi kwenye kipindi hiki cha mapumziko ya ligi kupisha kalenda ya mechi za kimataifa kwa maana ya national team, kufanya tathmini ya kina ya wapi tulipotoka, wapi tulipo, na tunafahamu tunaelekea kwenye mechi ya Champions League, mechi ya kwanza ya makundi ya nyumbani dhidi ya Al Hilal. Kwa lazima tufanye assessment yetu vizuri ili sasa tukaamkie hapo. Hizi mechi mbili ambazo tumepoteza hapa ni pigo kubwa kwetu sisi na limekuwa kama funzo kubwa kwetu sisi, lakini ni nafasi ya sisi uongozi kwenda kujadili na benchi la ufundi na players kwa ujumla kuhakikisha tunaamka kutoka hapa kwenda kwenye mchezo wa kimataifa tukiwa na nguvu kubwa sana. Tumie fursa hii kwanza kuwashukuru mashabiki wa Yanga waliokuja leo Azam Complex na wale ambao walifuatilia mechi hii. La mwisho niwaambie pole, ndio football. Tulifanya kile tunaweza kufanya, lakini tumeshindwa kupata matokeo mazuri. Mpira umeamua, tumepoteza mchezo wa leo.
Ali, kikosi cha leo pengine kwa kina tofauti kidogo, sababu kuna watu ambao hawakupata nafasi pengine kutokana na sababu mbalimbali. Wapo ambao wana maoni tofauti kwamba kukosekana kwa wale wachezaji kumechangia hilo wenyewe kupoteza. Unafahamu football lakini pia unaifahamu Yanga. Kukosekana kwa wachezaji baadhi kama kina Ibrahim Bacca kumepelekea nyewe kupoteza mchezo, ndio sababu kubwa.
Hiyo inaweza kuwa moja ya sababu, lakini haiwezi kuwa excuse Yanga kupoteza goli 3 mbele ya Tabora United. Tunaheshimu quality ya Tabora United, lakini sisi kama Young Africans lazima tufanye tathmini yetu, tuangalie wapi tulikosea. Sitaki kutumia excuse tumemkosa nani, tumemkosa nani, bado tunayo squad nzuri ambayo ingeweza kutupambania hapa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tuwapongeze Tabora, lakini lazima na sisi kama Young Africans tuketi chini tufanye tathmini yetu, tujue tunaamkaje kutoka hapa. Tayari ukiangalia msimamo wa ligi kuu sasa hivi tumeshalingana michezo na tayari tuko nyuma kwa pointi 2. Sio pointi nyingi, lakini pointi ambayo inabidi tufanye kazi kubwa kuzipunguza tuweze kurudi kwenye nafasi ya kwanza. Naamini tukijifunza vizuri kutokea hapa, hii gap ya pointi 2 ni pointi chache, tutakata hizo point, lakini pia tutafanya vizuri kwenye Champions League. Kubwa hili funzo, kila mmoja wetu aende akatathmini kwa nafasi yake, tuweze kuibua kutoka hapa, tufanye vizuri inshallah.
Mashabiki ni wachache sana ambao wamecomplain kuhusiana na kiwango cha wachache mno niliowaona mimi.